Unaweza kuniambia ni nani aliyekuruhusu kuingia nyumbani kwangu ikiwa mimi sipo na ukiwa na mke wangu?
Sasa Mwamba Kawina hakuwa kinyonge, yani manake alikuwa ameshakwisha kufunga CCTV ili kila kinachoendelea aweze kukiona, na masheti aliyompa Manyanya, hivyo alijua moja kwa moja mitego yote ambayo ameitega. Kwa hivyo hata lolote lilikuwa likitokea, basi alikuwa anahitajika kuweza kujua. Sasa hili linajili wakati ambao Mr. Manyanya alikuwa haelewi chochote, ni vile tu kutokana hapa na pale, na ni kweli kwa asilimia kubwa alikuwa ni nyoka kweli, japokuwa sasa mambo maswali kubwa ni kwamba je, kwa nini huyu binti mke wa Kawina alimkumbatia mke wa bosi wa Manyanya? Kwa nini aliweza kumkumbatia? Hapo ndipo kazi ilipo na ndipo ambapo kimbembe kilipo na kazi kubwa ilipo. Ama hakika hili ni balaa zito. Swali kubwa likibaki kwamba je, Manyanya anakwenda kupoteza kazi au ni kipi ambacho kinachokwenda kujili? Basi nikualike moja kwa moja, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama mara yako kwanza kufika hapa, nikusii usisite kuungana na sisi, bonyeza neno subscribe kisha tukutane katika uchambuzi ambapo huwa siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Ukiwa umekaa hapo hapo umetulia, basi niweze kuchukua moja kwa moja nikulete hapa tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukigusia mambo mengi kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ni kukufahamisha hasa ni kipi hasa kinachokwenda kujili. Hakikisha unabonyeza neno sasa, kisha karibu. Sasa kama tulivyoona ni kwamba mwanzo kabisa tuliweza kuona pia katika hatua iliyopita jinsi gani ambavyo Manyanya alivyoambiwa kuna nyoka. Ni kweli nyoka alikuwepo kaingia mle ndani, lakini sasa ajabu ni kwamba yule binti kwa nini alimkumbatia vile? Yani kwamba kuna namna ambayo alikuwa anahitaji kuweza kuanzisha mahusiano, yani kuleta ukaribu wa kitofauti zaidi, kuweza kuonja walau hasa wanaume wengine pia wana vitu gani. Ya, hii ndio moja kitu ambacho pia wanawake huwa wanacho. Kuna namna ambavyo huwa hawezi akalizika kabisa na wewe, yani yupo tayari kuweza kukaa na kuweza kufikiria pia kuweza kuona namna gani hasa kwa kuwaza kwamba je, watu wengine wanacho kitu gani hasa. Hii ndio huwa notion yao pale ambapo unapomwekea vikwazo. Sometimes unaweza kuwa una mistake kubwa sana, una madhaifu, lakini pale unapomwekea mwanamke kikwazo, basi ndipo anapojaribu kuangalia namna gani hasa na yeye pia aweze kufanya ili kusudi aweze kuona namna gani atakavyoshinda. Sasa historia ya Mwamba ni kwamba inazidi kusonga mbele, lakini mwisho wa siku itakuwa ni kilio cha kusaga meno, kwa sababu kuna mistake tu ndogo atafanya, alafu mwisho wa siku mke wake atakuwa anachezewa vibaya sana, kwa sababu tayari ni mazingira ambayo kwa upande wake yeye ameamua kuyatengeneza kuweza kuona namna gani hasa ili kusudi aweze kuhakikisha kwamba anakuwa wa kitofauti kwa kumlinda mke wake, kitu ambacho ni hatari na ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati hayo yanajiri ni kwamba tumeweza kuona pia kwa upande mzima kule kwa Mima kule mambo ni mazito pia. Mima Kipepeo pamoja na Jii kule kama unavyojua ni marafiki wanaoishi wamepanga pamoja, lakini pia mzee Somali, mzee Msomali mwenyewe, Mwamba mwenyewe Msomali, jamaa amejikuta kwamba unajua sometimes nyumba za kupanga huwa ni balaa sana. Yani hasa mimi ni mmoja kati ya watu ambao nime experience. Kuna wadada unakuta wao harakati zao hazieleweki tu, unakuta kweli yani kiufupi ni noma noma. Sasa Mwamba anajikuta kwamba yeye anachezesha tu wote. Kifupi katika ile crew nzima ya Jii pamoja na Mima pamoja na Kipepeo, mmoja tu ambaye anajiheshimu sana huwa ni Jii, ambaye ni mtu ambaye kiufupi anajiheshimu sana na amebeba uhusika kujiheshimu. Na ukiangalia ni hasa katika scene zilizopita, yani episode zilizopita zamani kabisa, wale rafiki zake walikuwa wanamtafutia wanaume. Tufahamu kabisa aliwahi kutafutiwa Mkongo, yule jamaa kutoka Kongo, Mwamba mwenyewe aliweza kutafutiwa mambo kutoka Kongo, na mwisho wa siku ikawa ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu yeye alikuwa hataki na hapendi vitu hivyo. Sasa sijui hapo itakuwaje, kuna siku moja mambo yatakuja Kuamka vibaya sana itakuwa vibaya sana. Sasa kuna kitu kimoja hapa nahitaji uweze kuniambia kwenye comment. Kwa sasa hivi muonekano wa Mudi umebadilika kabisa, amerudi kuwa kijana kijana kabisa, kwa sababu zile ndevu kiufupi zilikuwa zinamfanya aweze kuwa na muonekano tofauti kabisa na namna ambavyo alivyo. Sasa hivi ukijaribu kuangalia Mudi Muzungu ni kwamba kuna namna ambayo utagundua tu ni kwamba karudi katika ile ujana sasa. Kiufupi ukiangalia picha zake za mara ya kwanza kabisa elfu mbili na ngapi, 2018 kipindi anaigiza, pia 2019, 2020, 21, 22, 2022 tu, au hata ukiangalia katika zile episode za mwanzo mwanzo, episode ya kwanza ukimwangalia Mudi episode ya kwanza katika tamthilia ya Dunia ya msimu wa kwanza, ukiicheki utagundua sasa hii ndio Mudi Muzungu amerudi sasa katika ile muonekano wake, lakini tofauti kabisa na hii ya sasa. Sasa huyu ni babake na Violet, ndiye ambaye anaishi na mchepuko wake huyu ambaye anamdhamini hapo. Sasa ameamua kuweza kuhakikisha kwamba huyu kijana kwa vile kamuonea huruma, kaona aweze kumrudisha kwenye ubora wake. Sasa kwa muonekano huu na jinsi anavyoonekana, hehe, ni rahisi sana kwa huyu binti wa kuweza kumpenda kwa sasa hivi. Yani kiufupi mwamba kaonekana kama kijana, yani ndio ile karudi kama kijana sasa. Yani ukiachana ile kwamba hata kama tukisema hata Cindy akija kumuona basi inaweza ikawa ni balaa zito kinoma noma. Yani anaweza kumuona kama akiwa ni mtu ambaye ni wa tofauti, yani kabadilika sana sana. Yani kiufupi mwamba kabadilika na kaua kinoma noma. Sasa kitu kingine pia tumeweza kuona mke wa Madevu akifikiria sana, akimwaza sana yule mwamba aliacha milioni 2. Sasa jamaa naye Madevu na yeye kaona basi hiyo hela tunaipiga. Sasa hili ndivyo balaa linapoanzia sasa, kwamba yule jamaa lazima aweze kufanikisha malengo yake. Unajua kitu usile, yani kitu cha mtu kifupi, ukila kitu cha mtu maana yake unakuwa umejifungwa. Yani hii ndio mfano wa rushwa, kwamba ukila rushwa siku zote lazima utakuwa umejifunga. Yani hasa hasa kwa wasichana kuna namna ambayo unakuta ukimhudumia sana sana sana, kuna namna anaona tu basi kwa namna ulivyojihudumia, basi anaamua tu akutunuku ili kusudi apunguze ile makali na maumivu ambayo aidha unaweza ukayapitia, hasa kwa kile ambacho aidha kinaweza kikajili kwa namna hiyo kama ulivyoona hapo. Kwa hivyo ndicho kitu ambacho kifupi kinakwenda kujili kwamba jamaa akatoa milioni 2 zake, halafu mwisho wa siku eti stori za kuleta ziweze kutokea, basi hapo ndipo mambo ambapo yatakapochemka na kuweza kuwaka moto. Sasa turudi katika sini ya mwisho ya Mr. Manyanya. Sasa Mr. Manyanya hafukuzwi kazi, ila tu ataonywa na kuweza kuambiwa kwamba last chance, akiweza kumfanya mistake sawa, ameweza kugundua kweli kwamba jamani kweli alikuwa ameenda kuwa nyoka, lakini sasa kuna mazingira ambayo inabidi aweze kupewa onyo hapo. Kama unavyojua Manyanya ni mzee wa ngenge, yani mzee wa kuongea sana. Kwa hivyo Manyanya pia atajaribu kuongea na kuweza kujitetea, kitu ambacho pia kita make some sense. Kwa hivyo tujiandae kutazama hatua mpya. Huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Asante sana mimi, tukutane katika hatua inayofuata.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section.
We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa hili ni balaa zito kina manoma, kama siku zote ambavyo huwa nasema, kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, nimekuwa nikiwaambia kwamba siku zote ukimchunga mwanamke ukawa inamwekea vikwazo, unamweka getini, lazima atafanya kila mpango kuweza kuona ni namna gani hasa au ni kipi hasa ambacho unachotaka kuweza unachomsababishia, yani kitu ambacho yani huwa anatamani aweze kugundua hasa kwa nini unafanya hivyo. Kwa hivyo ataanzisha vikwazo na nini. Kwa hivyo akipata tu nafasi ndogo, basi lazima aweze kuifanyia kazi, na pindi anapoikosa hiyo nafasi, basi huwa hiyo nafasi huwa ni hatari zaidi, kwa sababu inaweza hata ikamkosti yule mhusika mwenyewe ambaye anamfanyiwa. Kwa mfano hapo Mr. Manyanya tayari kashaingia kwenye msala, yani hapo kama kulikuwa na CCTV ambazo yule mwamba mwenyewe angekuwa anaziona, basi hapo kazi hana tayari. Sasa hiki ni kitu ambacho huyu binti ameamua kukifanya, huyu mke wa jamaa ameamua kukifanya hicho kitu ili kusudi kuweza kuhakikisha walau anaonja hata ladha ya mtu mwingine. Lakini kama ungekuwa kuna uaminifu, basi hayo yote yasingekuja kutokea, na hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vipo kwenye jamii yetu. Sasa tayari Mr. Manyanya ndio hivyo kashamkumbatia, na tayari kuna kitu ambacho kinachoenda kufanyika. Kwa mazingira ya kawaida ni ngumu sana nyoka kuweza kutokea katika mazingira hayo ambayo kiufupi Manyanya huwa anajitahidi kuweza kufanya usafi kwa namna ambavyo kila siku kama unavyojua ana jinsi mambo yanavyokwenda. Sasa kiufupi hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu haya ni mazingira ambayo moja kwa moja tayari mfanyakazi ameanza kuyatengeneza. Sasa hapa ndipo Manyanya inabidi aweze kuwa makini, kwa sababu kama akijichanganya sana anaweza akafukuzwa akakosa kazi. Sasa swali langu kwako, je, Manyanya akubali afanye naye kile ambacho mwanamke anakitaka au akatae pia aweze kufukuzwa kazi kama alivyofukuzwa kazi pale mara ya kwanza? Kwa sababu huyu mwanamke kama ikitokea akikataa Manyanya, basi lazima itafanyika vile vile, ataenda kumchongea kwamba bosi huyo amenitongoza. Kwa hivyo kitu hicho na jamaa huwa atamfukuza vibaya sana na atakuwa hana msaada wowote yule au kuweza kumsikiliza kwa chochote kile. Sasa je, binafsi kwa upande wako una lipi la kuweza kumshauri au kumshawishi au kumpa ushauri Mr. Manyanya kwamba je, afanye kitu gani ili kusudi kuhakikisha kwamba swala hili aone analifanyaje, kwa sababu ndo kwanza huyu mke wa bosi tayari kashaanza kumpenda. Sasa hilo ni balaa zito kinoma noma. Basi nikualike hapa, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, kisha tuandikie maoni yako hapo chini sehemu ya comment kwamba kwa upande wako je, unaona Mr. Manyanya afanyeje? Amkubalie tu, amridhishe au akaushe? Kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba hapo anaweza akafukuzwa kazi tena kama akikataa, au kama akijifanya mkali, basi anaweza akafukuzwa akakosa kazi pia kama vile alivyokosa kazi mara ya kwanza. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Basi kama nilivyokujuza hapa, hii ni Bongo Movie Network na siku zote hapa huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi kweli kweli. Sasa tuje katika familia nzima ya Anko Mafiksi. Anko Mafiksi bana pale anawatesa sana, yani anawaonea sana pale, kwa sababu Kikome pale na mke wake, kiufupi ni kwamba pale kama unavyojua pale wapo ukweni, yani ile ni nyumba ya urithi ambayo imeachiwa. Sasa pale Mafiksi pamoja na mke wa Kikome ndio ambao wenye mamlaka makubwa sana pale, kwa sababu tuseme ni ile nyumba wameachiwa hao. Kwa hivyo Mumba mwenyewe anajikuta anaishi maisha magumu sana kwa sababu ya namna ambavyo anavyoambiwa, lakini mwisho wa siku mwishoni mke wake anamtetea, lakini bado jamaa anazidi kusema kwamba akae pale pale. Sasa kuna namna ambavyo kiufupi maisha huwa ni magumu sana ukifikiria kwamba tayari mmeshaoana, na hii yote huwa inasababishwa na vitu kadhaa. Unajua kwenye maisha usimuone tu mtu anaishi sehemu aidha ya urithi au ukweni ukamchukulia tu hizi, ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimepelekea hivyo, hasa katika upande wa historia. Hasa unakuta ni kwamba aidha maisha aliyopitia hapo zamani au hata katika aso zake zimekuwa ni ngumu sana katika kufanikiwa. Lakini pia ukiachana hao ni kwamba unakuta pia aidha alimpa mimba akiwa bado hajajipanga vizuri, kwa hivyo siku zikazidi kwenda, na unajua ukishakuwa na familia manake ukiwa hujajenga nyumba halafu ukaoa, Hii inakuwa ni moja kati ya kitu kigumu sana kupambana nacho kama huna kazi ambayo inaweza kukusaidia, aidha umeajiriwa au nini. Kama huna kazi ya maana sana, kama ni mpambanaji tu wa kawaida na umeoa una familia, hii inakuwa ni ngumu sana kwa sababu itabidi uanze kumpambania mke wako apate matumizi, apate nguo na nini, apate yaani upambanie matumizi, upambanie chakula, chakula ni gharama sana, upambanie aidha kodi pale sehemu unapoishi, upambanie umeme, maji, chakula nini. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo pia vinakufanya zile hustling za kusema kwamba umeki au uweke pesa fulani vya kuweza kukusaidia aidha walau ujenge hata nyumba au ununue kiwanja, huwa ni kazi sana. Ndio maana ni muhimu sana kama ni kijana unanisikiliza hapa, jitahidi sana uwe makini sana, hasa katika upande wa namna ambavyo kwa sasa maisha jinsi yalivyo. Inabidi cha kwanza kabisa uanze kupambana walau ujenge nyumba. Kama ni mpambanaji tu, jitahidi sana upate hata kiwanja. Ununue kiwanja hata mbali popote pale, mradi tu uwe na kiwanja, ujenge hata nyumba, kwa sababu maisha haya kiufupi, ukisema uoe halafu bado huna nyumba, huna kiwanja, ili uweze kupambania baadaye uweze kujenga kiwanja, huwa inakuwa ni ngumu sana ukishaoa, kwa sababu siku zote huwa ni balaa zito kinoma noma. Na nahisi kuna watu ambao wana experience hili swala na wananisikiliza hapa, bila shaka ni muhimu sana. Lakini kama umeshakwisha kuoa na umepambana sana, lakini mwisho wa siku ndo hivyo hujapata nafasi ya kuweza kufanikiwa kujenga na umeshaoa umepanga, basi hakikisha unapambana walau unajitahidi, unafanya mipango ambayo itakusaidia hasa kuweza kuhakikisha pia mke wako unamtafutia kazi ambayo yani kwamba mke wako akiwa na kazi ambayo itawasaidia pia kuweza kufix masuala ya chakula na nini, ili kusudi wewe pia kazi yako unaifanya inabidi ikusaidie pia kuweza kuhakikisha mnafanya mipango kuweza kujenga. Lakini pia mnatakiwa muwe mna akili ambayo inaenda. Lakini kama mkiwa na mwanamke kama mke wa Kikome ambaye baada ya hapo anazidi kusherehekea kwamba ameondoka, ni afadhali aondoke tu atutolee fujo, na wewe unavimba kichwa, hiyo inakuwa sio issue, inakuwa sio kazi nzuri sana. Sasa tumeweza kuona pia Mudi Muzungu aliweza kutolewa. Kifupi kale kamdada ni kwamba japokuwa kameweza kuambiwa kwamba kametokea kumpenda, kamefokewa sana, ila tunajua kabisa hapo moja kwa moja kametokea kumpenda. Kiufupi kuna namna kametokea kumpenda. Sasa kitu issue nyingine pia, Violet pamoja na Mwamba mwenyewe bado hali yao haziko vizuri sana. Violet alichokifanya ise, jaribu kufikiria, unaweza ukacheka usicheke, kwa sababu yani sijui alifikiria nini sana, na hii yote ni kwa sababu mipango ilienda tofauti, kwa sababu alitaka kuweza kumuua Mwanji, lakini sasa ikaja ikatokea kwamba ilibidi alilazimishwa na yeye pia ale, kwamba ale pia na yeye. Kwa hivyo aliona ni vyema ale kidogo. Sasa ile issue ikaja kumletea shida. Lakini pia mke wa Madevu pia ndio hivyo akapewa milioni 2. Ese, ni balaa zito. Milioni 2 yote anahongwa. Ni noma noma. Sasa hii yote ni balaa kinoma noma. Na Mwamba akaamua kupita pale makusudi kabisa aonekane kama anapiga zake mazoezi. Akapita zake makusudi kabisa ili kusudi aweze kuambiwa ile pesa. Sasa hii kumbuka ni pesa ambayo lazima atakuja kuilipia kwa namna yake ambayo Mwamba mwenyewe anajua yeye kwamba namna gani itakavyolipwa. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Wake zetu aisee ni balaa sana. Aisee, si wenyewe bado hatujaoa lakini ni noma sana. Sasa kuna issue moja hapa ambayo ipo pia ambayo ilikuwa ni ya Mr. Manyanya. Mwanzoni kabisa tuliweza kuona Mwamba alikuwa anaoga bafuni. Sasa akamwagiza Mwamba. Kamwagiza Mwamba, jamaa akatoka bafuni mbio sana kwa sababu alihisi mke wake anaenda. Kwa hivyo moja kwa moja kutaka kabisa ukaribu na mke wake uwepo. Kwa hivyo hii pia sasa inakuja sasa. Sasa wakati ya yote yanajiri ni kwamba Mr. Manyanya pamoja na huyu mke wa bosi ni kwamba walikuwa hawajanani, walikuwa Mwamba hajaja. Kwa hivyo ni visa tuna vitu ambavyo kiufupi vinavizidi kutengenezwa na huyu mfanyakazi, na huyu sio mfanyakazi, huyu ni mke wa bosi, yani ili kusudi kuweza kuhakikisha anampata Manyanya. Kwa hivyo hivi ni visa ambavyo vipo. Kwa hivyo moja kwa moja usifikirie tu kwamba eti kwamba watafumaniwa, hapana. Ni visa tu ambavyo vinatengenezwa ili kusudi kuweza kuhakikisha mbeleni kabisa mambo yanakuja kuchemka na kuwa moto sana. Sasa hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment kwa upande wako ni vipi, ni nini unachohisi binafsi. Asante kwa kuwa na mimi, nikutane muda na saa mwingine. Chao. Sasa hili ni balaa zito kinomanoma.
Kama siku zote ambavyo huwa nasema, kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukinifuatilia hapa, nimekuwa nikiwaambia kwamba siku zote ukimchunga mwanamke ukawa inamwekea vikwazo, unamweka getini, lazima atafanya kila mpango kuweza kuona ni namna gani hasa au ni kipi hasa ambacho unachotaka kuweza unachomsababishia, yani kitu ambacho yani huwa anatamani aweze kugundua hasa kwa nini unafanya hivyo. Kwa hivyo ataanzisha vikwazo na nini. Kwa hivyo akipata tu nafasi ndogo, basi lazima aweze kuifanyia kazi, na pindi anapoikosa hiyo nafasi, basi huwa hiyo nafasi huwa ni hatari zaidi, kwa sababu inaweza hata ikamkosti yule mhusika mwenyewe ambaye anamfanyiwa. Kwa mfano hapo Mr. Manyanya tayari kashaingia kwenye msala, yani hapo kama kuwepo na CCTV ambazo yule mwamba mwenyewe angekuwa anaziona, basi hapo kazi hana tayari. Sasa hiki ni kitu ambacho huyu binti ameamua kukifanya, huyu mke wa jamaa ameamua.